Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuunga mkono hoja Mheshimiwa Philip Mpango, kwa sababu tumefanya naye kazi chuo kikuu kama alivyoeleza, na alikuwa ni mchapakazi, alikuwa anasimamia maadili ya taaluma na wanafunzi wake walikuwa wanafahamu. Na Mheshimiwa Mpango alikuwa anaipenda sana kazi yake, na alikuwa na ile kama mlezi anajisikia faraja anapolea na kuleta wataalamu wachumi. Lakini Mheshimiwa Mpango namfahamu kama mcha Mungu, na mmemsikia hata katika mazungumzo yake anasema kazi njema ni kazi ya Mungu. Katika maisha yake yote Mheshimiwa Mpango amekuwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu, na nina hakika ndiyo siri ya mafanikio yake. Ni mchapakazi, ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye ni mzalendo wa kweli. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anaipenda sana nchi yake ya Tanzania, na katika kila na alikuwa amepewa mitano tena, ni kutokana na uchapakazi wake, ni kutokana na uadilifu wake. Mheshimiwa Dr. Mpango kwenye masuala ambayo mtu anataka kuchezea chezea rasilimali za nchi hii hana urafiki hata kidogo, na huwa acheki. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba nirudie kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika ana maono. Mimi sina mashaka kabisa kwamba Mheshimiwa Dr. Philip Mpango atakuwa msaidizi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu kutokana na sifa na hasa zaidi uzalendo wake na mapenzi ya dhati kwa taifa hili la Tanzania. Naomba sana waheshimiwa wabunge tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kumpitishia msaidizi wake ambaye hakika ana vigezo vyote, anatosha, ana uwezo, ana utayari na ataenda kuwa kiungo kizuri katika kuhakikisha kwamba anasimamia rasilimali za nchi hii na analinda maslahi ya Tanzania ambao ni wanyonge. Anaendelea Samia Suluhu Hassan kwa kumpa Dr. Philip Mpango kura zote za ndio. Nitashangaa kama kuna kura itakayoharibika au kura yoyote ambayo itapokea. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana kwa kunipa nafasi ya kumsemea Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye anatosha kabisa kwenye nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Profesa Ndalichako, nakushukuru sana kwa maneno yako mazuri, na mimi nithibitishe kwamba japo sijafanya utafiti wa ndani lakini katika Afrika yetu hii